Na leo nimefurahi, mara nyingi tukikutana na wanawake tunakuwa peke yetu, ni kama vile tunataka tujikomboe uchumi peke yetu, kumbe uchumi ule tukijikomboa unasaidia familia nzima, wanawake na wanaume, watoto kwa vijana, wazee na kila mtu. Na ule ule usemi ambao wanasema wenzetu, ukimwelimisha, ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii, sio? Mwanamke akifaidi kiuchumi, akiimarika kiuchumi, akipata fedha, tumeshuhudia majumbani, hela yake haichezi mbali, inazunguka pale pale, haiendi kokote. Lakini pia tumeshuhudia wale wenzetu wengine wakipata fedha nyingi zinapoongezeka na watumiaji wanaongezeka idadi. Mlikuwa watano, unaambiwa sasa tuongeze na mwenzio, peke yako huwezi kuzitumia ukamaliza, ngoja tuongeze na watumiaji wengine. Kwa hiyo imeonekana nguvu kubwa ikiwepo ya kufanya wanawake wajikomboe kiuchumi itawezesha familia nyingi kuimarika, watoto kuwa na hakika ya kwenda shule. Ndugu zangu, sisemi hili kwa bahati mbaya. Mwezi wa kwanza nikikaa pale ofisini ninashuhudia wanawake wakiwa wanakuja wakieleza, mume wangu ana uwezo lakini hataki kulipa ada ya mtoto. Kwa nini? Kwa sababu kapata mtu mwingine, sasa sijui mwingine anamkataza asilipe ada au inakuwaje sijui. Tunaanza pale kupiga simu saa nyingine sasa na mimi naivaa ule mwanamke natoa na vitisho kidogo. Usipolipa hadi kesho na kuweka ndani. Basi utasikia kesho mtoto kalipiwa ada kaenda shuleni. Sasa ukiyaona yale unasikia uchungu unapoyaona matukio ya namna hii. Kwa mtu asiye na uwezo ni sawa, lakini mtu mwenye uwezo na hataki tu kulipa ada, kwa kweli inatia uchungu, kwa sababu hata kama watu wana mambo yao, mke na mume, watoto wanahusikaje?